Lipo jambo la kutengeneza kwanza. Ufiki tu ukaomba kama mganga wa kienyeji. Huyu mtu afika, oh, mchungaji niwekee mikono, mchungaji niombee, nimetoka Bushangaro, nimetoka Kyaka, naomba niwekee. Kuna jambo la kutengeneza kwanza. Kuna watu wakitoka huko wanakotoka wanataka moja kwa moja waone mchungaji Robert. Yaani hawataki kusikia chochote, wanataka mchungaji Robert. Wengine wanamfuata mpaka nyumbani huko mchungaji Robert. Wengine wanapita huko mchungaji Robert. Kuna mambo ya kutengeneza kwanza. Kaa kwanza usikie neno nalo kuhubiri hili kwanza, alafu nikwambie mambo ya kutengeneza ndio nikuombee katika jina la Yesu. Eliya anampelekea mjumbe Ahabu mfalme, nikusanyie manabii kwanza, tukutane mlimani na wewe mwenyewe usikose, alafu ndio mvua itanyesha. Kama hutaki ninaondoka. Anasema oh. Tawakusanya wote, tawaleta wote. Wakaja mia ngapi? Mara ngapi? 850. Good. 400 walao mezani pa Yezebeli ikulu. 400 manabii wa uongo walikuwa 800 katika nchi. 850 nao. Manabii wa uongo hao wanakuwaga wengi. Lakini mtumishi wa Mungu wa kweli ni mmoja mmoja. Utampata Elia, Yohana Mbatizaji, Elisha, mmoja mmoja. Lakini hawa waongo hawa kibao. 400, 850. Wamejaa kwenye nchi, kwenye wilaya. Kila kona, mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Kila mtu anayeamka tu anavaa ni kaptura, mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Hakuna chochote anachokifanya. Hakuna hata kazi amthibitisha, na briefcase tu sehemu ya yuko, mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Akivaa ni kanzu na suruali, mimi ni mchungaji. Huyu gauni, mimi ni mchungaji. Kila mtu anakurupuka tu, hata juu mchungaji. Mchungaji ni daraja lingine. Amen. Mpaka kweli Mungu amekuteua, vinginevyo utakuwa mchungaji wa Baali tu. Mchungaji wa Baali ni rahisi, tunaamka asubuhi, jioni mchungaji. Ala. Twende utazame Biblia. Na watu hawataki kujifunza Biblia, wanakalia tu, niombee, niwekee mkono. Kuna jambo la kutengeneza. Mstari wa ngapi?